San Andres, kisiwa kizuri cha kuvutia nchini Colombia, ni maarufu kutokana na kuwa na mandhari nzuri ya ekolojia ya bahari, hivyo kuwa kivutio kikubwa kwa wapiga mbizi kutoka kila kona ya dunia. Kwa wastani, kisiwa hicho chenye jumla ya wakazi 80,000 ambao wanajulikana kuwa wanajamii wa Raizal hupokea watalii zaidi ya milioni 1 kila mwaka, ambao pamoja na kuwaingizia wananchi na serikali fedha, lakini mahitaji makubwa ya utalii yamegeuka zahma, kwani kila uchao rasilimali asilia ya matumbawe inazidi kuharibika. Mariana Gnecco, mwanabaiolojia wa bahari na mratibu wa masuala ya kisayansi wa shirika la Blue Indigo, anasema:
We are trying
"Tunachofanya ni kujaribu kurejesha baadhi ya mifumo ya ekolojia ambayo ni muhimu zaidi duniani. Naona wakati ujao kutakuwa na matatizo. Tunaogelea dhidi ya mkondo wa maji."
We are swimming against the current.
Kauli yake inaungwa mkono na Camilo Leche anayeeleza kuwa hapo awali mambo yalikuwa mazuri.
Los corrales que antes había,
Tulikuwa na matumbawe makubwa mazuri na kulikuwa na samaki wengi wakipatikana karibu, na tulikuwa tunaweza kupiga mbizi na kupata kamba.
corral llama a los
Utalii kwa kiwango cha juu, uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha wasiwasi kwa wananchi hawa kutokana na kupungua kwa matumbawe hai.
Uno sabe ya que el
Tunajua kwamba ikiwa hakuna matumbawe hakuna samaki, na ikiwa hakuna samaki siwezi tena kuihudumia familia yangu kwa sababu matumbawe ndiyo yanayowavutia samaki.
Toka enzi na enzi, wanajamii wa Raizal waliweza kuishi vyema na kuendeleza shughuli za kupiga mbizi pamoja na uvuvi bila ya kuharibu mazingira, na wamekuwa wakitegemea bahari hiyo kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Mwanasayansi Mariana anasema kwa tathmini waliofanya, mifumo ya ekolojia imefika mahali ambapo inahitaji msaada. Kwa hivyo ikiwa mashirika pamoja na wananchi ambao ni mashujaa hawatachukua hatua, matumbawe yataendelea kuharibika mpaka yatashindwa kabisa kufanya kazi tena. Wanajamii wa San Andres kwa pamoja wameamua kurejesha mifumo ya ekolojia ambapo wavuvi, wanabaiolojia wa bahari pamoja na wapiga mbizi wameunganisha nguvu ili kurejesha miamba ya matumbawe, huku wakitoa elimu kwa jamii ambayo haikuwa ikifahamu athari zinazotokea.
Yo pensaba eso.
Nilifikiri kwamba matumbawe hayo yalikuwa yanazeeka na kupata mvi. Sikujua ni kwa sababu ya mabadiliko tabia nchi na kila kitu kinachotokea duniani.
Maria Fernanda Maya ni mhifadhi wa matumbawe, naye anasema:
Las comunidades.
Tunafanya kazi kwa kutumia aina mbalimbali za samaki asilia wa eneo hili ambalo husaidia miamba kurejea yenyewe katika hali ya awali na zaidi ya yote kurejesha eneo hili kuvutia kiuchumi kwa kuwa na wale samaki muhimu.
Shughuli hiyo ya utunzaji wa mazingira imezaa matunda na matumbawe yameanza kurejea pamoja na mandhari ya kuvutia ya eneo hilo.
When people come over,
Wakati watu wanakuja ili kuona mradi wetu, wao huvutiwa zaidi na kuuliza, matumbawe yangu tuliyoyapanda kwenye mwamba yanaendeleaje? Kwa hivyo tunaona kwamba kadri tunavyowahusisha watu zaidi kushiriki katika utunzaji wa matumbawe, ndivyo inavyokuwa rahisi kwao kufahamu tatizo.
Ama hakika shughuli hizi zinazofanywa na Blue Indigo zinatoa maana halisi ya muongo wa Umoja wa Mataifa wa kurejesha mifumo ya ekolojia. Maria Gnecco anahitimisha kwa kusema: "Tunachohitaji ni mfumo wa ekolojia unaofanya kazi.
What we need is a
Kwa hivyo tunajaribu angalau kuisaidia ili iweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mfumo wa ekolojia utabadilika, hilo tunafahamu, lazima litokee, lakini angalau iweze kubadilika kwa njia ambayo haiendi kufa kabisa."
Si no hay coral, ya
Ikiwa hakuna matumbawe ni kama karibu hakuna maisha, na bila maisha sisi sote tunapoteza.
vida, todos perdemos. Yeah, man.